Kuhakikisha jamii inaondokana na changamoto ya kujua kiwango cha maji yanayokuwa yamehifadhiwa katika matenki na mabwawa, wanafunzi wa kidato cha pili wa shule ya sekondari ya Kiislamu ya Kirinjiko iliyopo wilayani Same mkoani Kilimanjaro wamebuni kifaa cha kidigitali kinachoweza kutambua kiwango cha maji. Hassan Ninga ana taarifa kamili.
Ubunifu huo unatokana na kuanza kutolewa kwa mafunzo ya amali shuleni hapo mara baada ya kuanza kutumika kwa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Akizungumza na Sera Imani jijini Dodoma katika banda la maonyesho ya shule hiyo, mkurugenzi wa kituo cha Kirinjiko Islamic Center Mfaume Kiongozi amesema kuwa mafunzo hayo yana faida kubwa kwa kuandaa vijana kukabiliana na changamoto ya ajira.
Kwa hivyo hawa ni wanafunzi ambao tayari wameshasoma kwenye mtaala huu, wanafunzi wa kidato cha kwanza kuelekea kidato cha pili. Mtaala huu katika umma wa Waislamu utatusaidia kwamba ni sehemu ya wananchi, itatusaidia kuweza kujitegemea na itatusaidia pia kukuza maendeleo katika nchi yetu. Kwa umma wa Waislamu tunasema hii ni moja ya shule ambazo zimeanza kutekeleza mtaala huu, na hivyo tuwe na matarajio mazuri, na kutokana na ukaguzi mbalimbali ambao umepita na tathmini, na ndio maana leo pia tuko hapa.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Mohamed Makin amesema kuwa katika kutekeleza sera hiyo, upande wa mafunzo ya amali watazidi kuandaa wanafunzi kwa ubunifu, ikiwa ni pamoja na kuboresha kifaa hicho cha upimaji maji ili kiweze kukidhi mahitaji.
Namna gani tunaweza kuendeleza kile ambacho kimefanywa na wanafunzi wetu katika kile ambacho wamekibuni. Kozi hiyo ni demonstrations, wameonyesha namna gani inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo inahitajika vifaa, lakini pia na namna ambavyo inaweza ikafungwa sasa ili iweze kufanya kazi kwenye nyumba za watu, mashule na kadhalika. Lakini pia hiyo ni ya mwanzo, na kama mnafahamu hao ni vijana wa kidato cha kwanza mwaka jana, ndo wameanza mwaka huu kidato cha pili. Kwa hiyo bunifu nyingi zinakuja kwa sababu mitaala hii inatoa fursa ya kutenda zaidi badala ya kuandika, kujibu. Kwa namna nzuri sana ambayo vijana wetu ambao watakaohitimu kwenye shule yetu wanaweza kupata maarifa, ujuzi na stadi wa kubuni vitu mbalimbali ambavyo vitawasaidia wao binafsi katika jamii, lakini pia na hata umma kwa ujumla.
Mmoja wa wanafunzi waliobuni kifaa hicho cha kidijitali cha kupima wingi wa maji ametoa wito kwa wengine, hasa watoto wa kike, kutokata tamaa na wajikite katika kubuni vitu mbalimbali kwa manufaa yao na faida ya taifa kwa ujumla.
Mimi binafsi ninajivunia kuwa miongoni mwa wanafunzi wanaosoma amali kwa sababu yawezekana wenzetu wanaosoma masomo ya kawaida wakamaliza masomo yao wakawa wanangojea ajira, lakini sisi kwa sababu kuna ujuzi tulioupata tangu kidato cha kwanza, tutakuwa na uwezo wa kujiajiri wenyewe au hata kufungua maduka ya kuuza vifaa katika fani ambayo tunasomea sisi. Kwa hivyo mimi kama mwanafunzi napenda kutoa wito kwa wanafunzi wenzangu, hasa hasa wanafunzi wa kike, kwa sababu watu wengi huamini kwamba wanafunzi wa kike hawawezi kufanya vitu vikubwa kama wanafunzi wa kiume. Hiyo sio kweli, inalingana na uwezo wa mtu aliokuwa nao. Ukijiamini, ukuwa na imani na katika kitu unachokifanya, ni lazima unaweza ukapata kitu katika maisha yako. Kwa hiyo nawaita wanafunzi wenzangu waje ili tuweze kujifunza kwa pamoja na tuweze kujenga taifa letu la kesho katika mkondo wa amali.